Wacha tuanze na 4 ya nisomee, mtu anisomee na Biblia ya Kiswahili. First Timothy chapter 4 verse 9.
First Timothy wa Timotheo mstari wa 4 mlango wa 9.
Acha.
Mlango wa 4 mstari wa 9. Andiko linasema hivi: ni neno la kuaminiwa tena lastahili kukubalika kabisa.
Wachia hapo, enda Second Timothy, sorry, nimemiss key. Enda Second Timothy chapter 4 verse 9.
Waraka wa pili wa Timotheo mlango ni wa 4 mstari ni wa 9. Andiko linasema, jitahidi, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike.
Mm. Mm.
Kreska amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake yupo hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi. Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Na leo naongea kuhusu challenges ambazo watu wa Mungu wanapitia katika ministry. Sema amen.
Amen.
Ministry, the overall curve of the ministry ni Jesus Christ himself. Yesu Kristo ndio mwenye ministry. Kanisa ni la nani? La Kristo Yesu. Lakini je, katika ministry Yesu alipata changamoto?
Ndiyo.
Ndio.
Yes.
Unaweza ku mention some of challenges that Jesus Christ underwent wakati alikuwa katika ministry. Challenges ambazo unajua kwamba Yesu alipitia akiwa katika ministry. Moja, alikataliwa. Soma ya pili. Soma ni wengi, lakini wacha tumia wawili wa mbele. Chuma alisulubishwa,
Alisulubishwa.
Mambo alikuwa anaongea wengine hawakuamini.
Watu hawakumwamini mambo yenye alikuwa anaongea. Ingine Austin
Fukuzwa.
alifukuzwa. Austin, unajua umegezi tu maana hata
Fukuzwa nje.
nje. Alifukuzwa. Eliza
Alitemewa mate.
alitemoa mate. Wacha tuone hii. Yesu Kristo alikuwa kwa msalaba, si ndio?
Mm.
Kabla afike msalabani, nini kilitendeka ambacho unajua?
Peter alimkana.
Alikanwa na Peter,
Msaliti.
alikosa nguo, si ndio?
Mm.
Alidungwa mkuki.
Aliekelewa makosa yenye si yake.
Alitamani maji ya kunywa. Walipotamani maji ya kunywa alipewa?
Hapana, akapewa.
Siki.
Siki.
Mkali.
Alipotamani mtu wa kubeba naye msalaba alipata haraka kwa wanafunzi wake?
Hapana, hapana, hapana.
Eh? Nani alikuja kumsaidia?
Joseph of Arimathea.
Joseph of Arimathea. Jetuna ama Jetuna ngoma.
Ama
Lakini wakati alikufa nini kilitendeka?
Pasha.
Baada ya Yesu kukosa watu wa kumsaidia hivyo vitu vyote, alipokufa tajiri akakanyaga ndani.
Mm.
Akasema, mnipatie mwili wake, mimi naenda kuzika kwa shamba, kwa kaburi la matajiri.
Mm.
Astahili kuzikwa kwa kaburi la maskini.
Mm.
Mtu mwenye ametamani maji ya kunywa akakosa, mtu mwenye amekuwa kwa kama ukienda pale kitabu ile Jesus film yenye wale watu wame act, wamevalisha Yesu pampers, ni kama mtoto mwenye amejiendea choo kwa nguo.
Mm.
Kwa maanisha kwamba hana nguo kabisa. Anatamani maji ya kunywa, watu wako kando wanamwangalia tu. Lakini minute anakufa, pap! Wanasema asizikwe kwa makaburi ya watu maskini.
Tajiri akakuja akasema mwili wangu unipatie. Wanafunzi wake alimkubali? Wanafunzi wake mgani unajua ambaye alikubali Yesu wakati alikuwa katika hiyo shida?
Picha tu.
Peter alimkubali akasema Yesu Kristo anakufa na wewe, na wakakufa pamoja, si ndio?
Nitaenda na wewe.
Alimkana.
Alikana dakika ya mwisho,
Alimkana dakika ya mwisho, the last minute.
Eh?
Hakuna mwenye alimkubali.
dakika ya mwisho
Mtu akikukana last minute atakuwa amekukana ama bado?
Amekukataa.
Eh?
Amekukataa.
Amekukataa.
Nauliza, mtu akikukana last minute atakuwa amekukana ama bado atakuwa?
amekukana.
Amekukana.
So lakini wakati Yesu amekufa, tajiri akajitokeza, akambeba haraka haraka, kaenda akamzika kwa kaburi lake, kaburi la kifahari. Hiyo mambo inatendeka leo ama iliishia kule kwa Yesu?
Inatendeka Inatendeka.
Mpaka saa hii inatendeka.
Si kuna mwenzako amelala njaa na unajua. Eh? Umefanya hatua gani kama Mkristo?
Hakuna.
Eh?
Ajipange.
Si kuna jirani yako ako hospitali na unajua.
Eh.
Umechukua hatua gani?
Hakuna.
Hata yeye hajawahi kuja kuniona.
Lakini wacha akufe.
Mhm.
Pesa.
Wacha akufe.
Eh.
Pesa.
Pesa zitakuwa zimejaa hapo.
Ndio utajua ni tajiri.
Nyinyi vile mko hapo mnaweza changa 200,000. Sijui kama najua hiyo.
Mhm. Amen. Amen.
Lakini kwa mtu mzima mwenye amekufa.
Kwa mwenye
Kwa mtu mwenye amekufa.
Mwenye amekufa.
amekufa.
Mimi nilikuambia kama mnanipenda mambo mazuri mwe mnaniambia siku gani? Mungoje nimekufa ama museme hata sasa hivi.
Tuseme saa hii. Sahi.
Sasa hivi ukiuliza mtu mwenye anatafuta kujua mambo kuhusu Pastor Musula, anatafuta mbaya peke yake. Ndiye anataka kujua. Niliwaambia kuna jamaa mmoja aliandika barua akapelekea ndugu zake. Akasema nataka kwenda university mnisaidie. Akasema mnisaidie. Na alikuwa ameandika hapo account number na kila kitu. Ndugu zake akasema wewe ni mtu wa kiburi, haustahili kupata hizo pesa, potelea mbali. So huyu jamaa alipokuwa anaenda chokora akamnyang'anya hiyo bahasha, alikuwa anafikiria ni pesa. Alipomnyang'anya hiyo pesa na akaruka, hiyo chokora aliporuka na gari ikamgonga na akakufa. Ndugu wakakuja, ndugu yake wakakuja akaona, ai, hii barua mwenye alikuwa naye na ndugu yetu. Nini imetendeka? Ndugu wakachukua, huyu jamaa alikuwa anataka tu 200,000. Ndugu wakachukua hiyo barua, wakatengeneza WhatsApp group, wakaanza kutuma pesa kwa ile account mpaka zikafika milioni 3.
Ai.
Wakijua ndugu yake amekufa kwa mochari. Lakini baadaye ndugu yake akawapigia simu, nimeshukuru sana. Pesa mmejaza hapa, hata sijui nitafanya nini. Walitamani zirudi lakini walishindwa njia. Sema amen.
Amen.
So Paulo akiwa anafanya huduma, ilifika mahali tu huduma ikasambaratika. Sasa anasema hivi, akiandika hiki kitabu, akiandikia Timotheo, anaambia Timotheo kwamba niko karibu kuja. Najua wakati Paulo huduma ilisambaratika, alishushwa sana mpaka pia akahepa huduma. Alihepa, akakaa kando na huduma. Sijui kama umewahi mahali unataka kuhepa huduma ama unaona ni hatari.
Okay.
Paulo akahepa, lakini akatiwa moyo na mtu anaitwa Luka. Luka amebaki peke yake. Na unajua Luka na Paulo nani mkubwa kwa Injili?
Paul.
Hivyo ndio niliwaambia. Luke wako among disciples of Jesus Christ, si ndio?
Eh.
Na Paul is not.
Eh.
So nani mkubwa?
Luka.
Luka.
Lakini Paulo akamchukua akamwambia wewe utabaki na mimi, na Luka akavumilia. So Paulo anaandika hivi akisema, sasa nataka kurudi katika huduma. So fanyeni haraka, naja upesi, nakuja upesi. Do your best to come to me soon, nikujieni haraka, maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu wa sasa. Huwa nakwambia kama unataka kutoroka kwa neno la Mungu, toroka tu uende kwa kanisa lingine la kiroho, usiende Legio Maria au uende msikitini. Huyu Dema alianguka zaidi, maana akapenda ulimwengu wa sasa. Akapenda ulimwengu wa sasa, has deserted me and gone to Thessalonica. Akaenda tu kwa nje ya Thessalonica, akakaa kando na kanisa. Kreske has gone to Galatia. Kreske akaenda tu kivyake. Hiyo unaona huduma itakuwa imeenda mbaya sana. Ana hao walikuwa deacons. Hao watu ninataja. Titus to Dalmatia.
Ona huyu Tito, nilikuambia wakati ambapo uko katika huduma hakuna mtu ambaye anaweza kutoroka. Tito ni mtoto wa Paulo wa Injili, lakini pia amemtoroka, ameenda wapi? Titus ameenda wapi? Dalmatia. Na anasema Luka peke yake ndiye yako pamoja na mimi. So anasema enda uniletee John, maana ananifaa katika huduma. Niliwaambia Mark pia anaitwa jina lake namna gani?
John.
John. Huyo Mark ni John, anaitwa John Mark. Ni mojawapo wa majina Yohana 4 ndani ya Biblia. Nenda mniletee sababu ananifaa katika huduma. Lakini katika hawa watu wakienda hawakuenda bure. Wacha tuone watu walienda nene nene. You can bring the cloak. Wacha tuanzie hapa. Luke alone is with me. Get Mark and bring him with you, for he is very useful to me for the ministry.
Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana ananifaa kwa utumishi.
So ukitaka kufanya hii utumishi wa Mungu unatafuta kila mtu ambaye unatafuta mtu mwenye anakufaa.
Unatafuta mtu mwenye anakufaa,
Mtu mwenye anakufaa kwa huduma, mtu mwenye
Ha?
mtu
Paul alitafuta
anakufaa.
anayekufaa.
tu mtu yeyote.
Hapana.
Hapana.
Maana ujue ukisoma Biblia katika Acts utapata kwamba alimaliza akapata paka akapata Peter. Paul alitafuta paka Petro. Najua Petro alianguka wokovu mara nyingi. Pia Paul akamrudisha paka akamwambia Petro, mambo yenye unafanya hii, kama ningekuwa ni mimi ambaye nilitembea na Yesu uso kwa uso vile wewe ulitembea na wewe, singekuwa bado nafanya hivyo vitu. Akamleta pia. Lakini aliona alete nani?
Marko
Unajua ni kwa nini alileta Marko?
ya, anamfaa,
Alisema anamfaa.
Eh?
anamfaa.
Niliwaambia wanafunzi wa Yesu Kristo wote walikuwa kabila gani?
Wayahudi.
Nikakwambia Paulo peke yake alikuwa nani?
Mnini?
Mrumi.
Paulo alikuwa Mroma.
Yes.
Na Marko alikuwa Mroma. Alikuwa Roma ambao amehamia wapi? Jewish. Sema amen.
Amen.
So katika huduma Paulo akakuwa persuaded, ndugu wa nyumbani kwetu. Unajua huduma mambo unaona ya undugu imeanza kitambo. Ndugu wa nyumbani kwetu anaweza nipeleka vizuri. Lakini kwa sababu hatuna muda, ningekuonyesha mahali penye huyu Marko aliseti Luka paka aliseti Marko huyu mwenye anasema ananifaa katika huduma, ameset Luka paka Luka, aliseti Paul paka Paul akajipata gerezani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuangalie Philippians. No, hatujamaliza pale. Soma next line. Tyrus has sent to Ephesus.
Lakini Tikiko nalimpeleka Efeso. Lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa sawasawa na matendo yake.
Iskanda alionyesha ubaya sana kwangu. Umewahi kuona mtu ameonyesha ubaya sana kwako?
Eh.
Ha?
Mm.
Ulimfanyaje? Ha?
Labda
Hii ubaya unafikiria ilikuwa ubaya gani? Mobilization ya hili kanisa kutawanyika. Kikundi cha more than 1000 people kimeletwa na nani?
Iskanda.
Skandra. Ametawanya kondoo. Paulo anasema huyo mtu atakayemlipa nani? Ni Bwana.
Mungu.
Mambo yetu yote itakana tuachie Bwana kulipa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amesema alienda kwa mganga. Nitamwendea kwa mganga.
hapana.
Alisema naita DCI.
Hapana.
Amesema nani atalipa?
Mungu mwenyewe.
Bwana.
Enda 15 ya
Nawe ujiadhari na
no Philippians. Yet it was kind of You to share my trouble.
15. Wafilipi mlango wa 4 kuanzia
Anzia tena, anzia, anzia tena.
mstari wa 10, andiko linasema hivi: Nalifurahi sana katika Bwana, kwa kuwa sasa mwisho ni mmeisha tena fikra zenu kwa ajili yangu.
Wachia hapo.
Mmeisha
Mmeuisha fikra zenu. Hiyo inamaanisha nini? Ha? Kitambo hawa watu wa kutoka Filipo walikuwa wameambiwa mawazo tofauti kuhusu Paul, kuhusu Injili. Walipokuwa wanaona mtu wa Injili anakuja kuhubiri, wanamuona ni kama mtu wa shida, ni kama mtu ambaye hata atakana kule ama nini, lakini imefika mahali Biblia inasema kwamba sasa mmebadilisha fikra zenu, hamfikirii vile mlikuwa mnafikiria kunihusu. Next slide.
Kama vile mlivyo mkinifikiria hali yangu, lakini hamkupata nafasi.
Walikuwa wanamfikiria mambo mabaya, lakini wakafanya utafiti, lakini hawakupata ikiwa vile walikuwa wanafikiria, so hawakupata nafasi.
Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo.
Paulo anasema vile mnaona nikiwasifu hivi ya kwamba mmebadilisha fikra zenu, mnaweza fikiria ninawasifu ndio mnipatie kitu. Si wasifu ili mnipatie kitu, kwa sababu mimi Paulo nimejifunza kuwa navyo na kukosa. Hapo Paulo anaongea akiwa wapi?
Gerezani.
Gerezani.
Ha?
Gerezani.
Niliwaambia nani alitoa hiyo barua kwa gereza akaleta nje? Maana unajua kama wewe ni mfungwa haustahili kutoka gerezani. Hiyo barua ilitokaje?
Onesimus.
Onesimus. Eliza, na mdomo yako mimi ama mliwaambiwa kama siko? Nani alibeba hii barua? Eliza, hatuko kwa Philemon.
Oh, Timotheo.
Kitabu cha Philemon niliwaambia wakati Onesimus aliiba mali ya Philemon akashikwa akaenda jela. Akiwa kule gerezani ndio Paulo alifika huko. Akaambia Philemon, akaambia barua, akaambia Onesimus wokovu. Akaambia Onesimus, pelekea Philemon hii kwa kanisa lake la nyumbani kwake. Maana Philemon alikuwa na kanisa kwa nyumba yake. Akamwambia chukua hii barua umpelekee huyu Philemon the elect kwa nyumba, na umwambie huyu kijana Onesimus ambaye alikuwa hakufai kitu na ni mwizi amekuibia na pia ni mateka. Najua hakuwa mwizi, Philemon hakumchukua kwa wazazi wake akuja mfanyie kazi, alimchukua katika slave trade. Sasa akamleta kwa nyumba yake akufanyie kazi.
Kazi.
Alipomfanyia kazi akaiba vitu kwa nyumba yake. Alipoiba vitu kwa nyumba yake akaenda gerezani. Alipofika kwa gereza, Paulo akaletwa huko. Paulo alipoletwa pale gerezani, akiwa ameletwa gerezani mateso, wakakuja akazoeana na Paulo. Paulo akamfanya mtu wake wa mkono. Akaandika barua, pelekea Philemon, bwana kifungo chako kimeisha, hauna mahali pa kuingia, naenda unyenyekee kwa Philemon. Akamwambia huyo kijana ambaye anakuja sasa hakuji vile alivyotoka, maana alivyotoka alitoka kama nani? Jambazi, lakini sasa yeye anarudi kama mtumishi. Na usimpokee kama yeye, mpokee kama vile ungepokea nani?
Mimi Paulo.
Mimi Paulo. Mimi nikikuja nipata akiwa wapi? Kwako. Na ningekuwa na uwezo, niko na uwezo wa kulazimisha ufanye hivyo kwa lazima, lakini nakusihi kwa neema ya Mungu umkubali. Sisi watu wa Mungu tuko na mamlaka ya ajabu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Uko kwa gereza, lakini unaambia mtu ambaye ako huru na ni tajiri, niko na uwezo wa kucommand ya kwamba lazima aingie hapo. Lakini sasa na hiyo mambo ya command sitaki kutumia, na kusihi tu kwa upole mkubali. Alipoingia Biblia inasema alikataliwa ama alikubaliwa? So nikikuuliza swali usiniambie la kitabu cha Philemon kwa kitabu cha Philippians. Sababu unaonaje? Nani alipeleka hii barua kutoka gerezani mpaka akafikisha Filipo?
Timothy.
Ha?
Timothy.
Wacha Roho wa Mungu atawafunulia hii. Au unaonaje? Kuna mtu?
I have learned in whatever situation I am to be contented. Mimi sisemi ya kwamba vile nimekusifu wewe, nyinyi wa Filipi vile nawasifu, ati nataka kwenu kitu. Sababu gani? Mimi nimejifunza kuwa navyo na ninajifunza kukosa.
Kosa.
Kwa sababu gani? Katika mstari wa 13 anasema sababu ninayaweza mambo yote kupitia yeye ambaye ananitia nguvu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wewe unaweza mambo yote kupitia Bwana ambaye anakutia nguvu.
Mm.
Hata kama umelala njaa, lakini unaweza mambo yote kupitia nani?
Amen.
Anayekutia nguvu.
Yeye kutia nguvu. Ambaye ni Mungu.
Nyinyi mnajua vile Mungu anatoshana kweli. Kuna kijana mmoja aliambia baba yake, huyu Mungu umekuwa ukitaja kila siku, nataka nijue ako namna gani. Sababu babake alikuwa tajiri, akamwambia nataka nikuonyeshe Mungu vile anatoshana. Akampeleka kwa the biggest airport. Kuna ndege inaitwa Airbus. Hii Airbus ni ndege ambayo inabeba watu kama 2000. Nafikiri inatoshana namna gani?
Kubwa sana.
Hii kanisa yetu ikijaa vizuri inabeba watu 120 hivi, si ndio? Hii kanisa ikijaa, na unajua watu wa ndege hawafinyani maana ni matajiri.
Mhm.
Mahali penye mtumishi Justus amekaa hapo, hiyo kiti sasa haitakuweko, atakuwa huyu na huyo kwa laini kwa ndege.
Yes.
Nani amewahi panda SGR? Mimi nimefanikiwa nikapanda SGR nikaona vile kuko. Ni mahali pa ajabu. Kuna watu wanafinyana.
Hapana.
Wewe hauna jirani, jirani yako ni kiti yenye umekaa mbele yako.
Hata kwa ndege
Sasa huyu jamaa akapeleka mtoto wake kwa airport, akamwambia kuna ndege inataka kuland, iko juu, nataka nikuonyeshe vile Mungu anatoshana. Hiyo ndege ikiwa juu, mtoto hakuwa anaiona, lakini alikuwa anasikia sauti yake. Akasema, kwani huyu Mungu anaongea ongeanga tu na asikiki? Ikasonga kidogo, kakaonekana kakitu kama hii kalamu, kadogo sana. Ilipokuja ikisonga inazidi kuwa kubwa, ikisonga inazidi kuwa kubwa, mpaka mtoto akastukia, anaanza kuona kitu kinatoshana na hiyo plot yote, na akijafika chini, lakini sauti sasa ni kibao mahali pale, pa, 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 pa. Mtoto akasema hapana, wache isifike penye niko, wache mimi niende, lakini sijajua Mungu anatoshana namna gani. Lakini kama anatoshana hivyo, then ni Mungu. Mtoto baba akamwambia hata Mungu atoshane hivyo, hii ni kitu kidogo sana. Ndege hiyo ni kitu kidogo. Chenye nataka nikuonyeshe kwamba Mungu anatoshana vile unavyomsongea karibu.
Mhm. Amina.
Akiwa mbali na yeye ni kitu kadogo tu, unaweza kacheza cheza nako.
Eh.
Lakini akishuka, ukikubali ashuke karibu na wewe, ni mtu mkubwa sana ambaye anaweza fanya kila kitu. Sema amen. Kwa hivyo ukikubali Mungu asonge karibu na wewe na akae ndani mwako, unaweza mambo.
Amen.
Yote.
Sema amen.
Amen.
Next line, Lawrence.
Lakini mlifanya vema mliposhiriki nami katika dhiki yangu. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea.
Wachia hapo kwanza. Paul alikuwa Makedonia, njaa ingemuua. Na unajua Makedonia ni kanisa tu. Sema amen.
Amina.
Kama nyinyi ni watu wa Makedonia, sema amen. Ambayo mtumishi akiwa hapa anataka kufa njaa. Sasa Paul ako Makedonia, watu wa Makedonia amekwamilia pesa. Paka watu wa Filipi, kanisa la kule, wanatengeneza vitu wanamletea hapa akule. Na kanisa lile liko tu. Chenye wanajua tu ni kuongea kwa ndimi.
Mhm.
Ndio kuna Kristo bora ameongea kwa ndimi amemaliza kila kitu. Hakuna kitu kingine ambacho niliwaambia. Nilikuwa na anko yangu, ukiwa na shida ukimwambia tu anko niko na shida, na anatoka mbio anakuja. Ukimuuliza anko ni njaa inatusumbua, anakuambia oh, nilikuwa nafikiri unaniita mtu amekuchokoza. Kama angekuchokoza angenijua. Na amemaliza. Msaada wake ni kukupigia mtu amekuchokoza peke yake kwa maisha. So kanisa la Makedonia lilikuwa kazi yake ni kuongea kwa ndimi na kusema vile Mungu anaweza na kufanya mambo ya Mungu vizuri, lakini Ukitaka pale chakula kila mtu hawezi fanya. So kanisa la Filipi lilikuwa likisikia Paulo ameenda mahali fulani, linampelekea hapo chakula. Likienda mahali fulani, linampelekea hapo chakula. Ha? Soma next line. Airo. Umeumwa na toto fulani.
The next line inasema, ila ninyi peke yenu, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Amepeleka Makedonia, wamepeleka Thessalonike.
Si kwamba nakitamani kile kipawa,
Na mlipoleta msifikirie kwamba nilikuwa nataka sana hivyo vitu vyenu,
bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
lakini anatamani mazao ambayo yanazidi kuwa mengi kati yenu. Mkitoa mubariki watu wa Mungu, mazao yenu yanazidi kuwa nyingi.
Mengi.
So Paulo anasema chenye anataka, chenye anatamani, kile kitu anaona si hizi vitu ambavyo watu wanampa. Kitu ambacho anaona ni mazao makubwa ambaye wale watu wanazidi kuwa nayo.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi. Tena nimejaa tele.
Anasema mimi si maskini. Unajua kwa jela
Nimepokea kwa mkono.
neno la Mungu linaweza kufanya ukuwe kiburi mpaka watu wafikirie kwamba nchi Kenya yote ni yako. Akiwa hapo jela anasema lakini mimi sio maskini, niko na vitu vyote. Nakwambia ukiwa na Yesu uko na vitu vyote. Nakwambia hata kama hauna school fees, lakini uko ndani ya Yesu Kristo, uko na vitu vyote.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninakuambia hata kama haujakunywa chai, iko. Wewe tu ndio hukuona.
Tena nimejaa tele, nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu.
Nani anaweza kuwa Epafrodito ambayo tunaweza patia vitu peleka mahali na anafikisha zote? Ha? Sasa nani anaweza tunaweza mpatia hapa 2,000 tu, wacha tusiwajaribu na pesa nyingi. Chukua hizi pesa peleka kwa kanisa la Maranatha, maana huyu mtumishi wa Maranatha ako na njaa. Nani wanaweza fikisha?
Maube.
Mimi naweza.
Sema pesa zetu ambazo sisi tunahangaika kila siku tunaberua kutoa kutoa, badala ya kununua nyama kanisani tukule, anatuambia tupeleke kwa kanisa ingine. Zangu sipeleke. Kama kuna mtumishi mmoja yako Ghana huwa anatuma vitu misaada kwa mtumishi wa Bibi.
Maube.
Bibi ni mwaminifu, wewe unaweza fanya hivyo. Maana huwa naona unachukua misaada ukipatia masikini na zingine unalala njaa.
Njaa kweli.
Eh?
Vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu.
Eh? Aha. Aha. Sadaka yenye kibali. Paulo anasema yenye inapendeza mimi Paulo.
Hapana.
Hapana.
Nataka sadaka zako ziwe zinapendeza Mungu. Sema amen.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 10, Cornelius. Biblia imesema namna, inasema namna gani? Yule ambaye anajua pale. Acts chapter 10.
Acts chapter 10.
Aha.
Matendo ya Mitume mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Aha. Aha.
Akaona katika maono waziwazi, kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na
Wachia hapo. Nini ambacho kimefika juu?
Sala na sadaka.
Mbona hajasema kelele na vitina zimefika juu? Ha? Makelele na vitina zinafika tu hapa Kibera. Lakini kitu ambacho kinafika juu ni nini?
sadaka na sala.
Sala zako na sadaka yako. Imesema kunungunika kwako. Kuna watu wameumbwa kulalamika.
Hata vile ameingia kwa ibada hii ashaona kitu kibaya. Ukimuuliza Sunday huku kuja kanisani kwa nini, nakwambia pastor, hukuona vile mama huyu alikuwa ananiangalia? Alinikwaza. Biblia imesema kujikwaza kwako na fitina na ukora zimefika juu mbinguni. Kilichofika nini?
Sala zaka na zaka.
Sala zako na zaka yako. Wewe usikuja hapa kuomba maombi bure bwana. Ha? Paka ungana na nini?
Sadaka.
Ama Biblia inakataza? Hatuna muda, lakini ningekuonyesha vile Biblia inasema kuhusu sadaka. Hakuna maombi ambayo imefanyika. Hata wakati Elijah anaongea na Mungu na manabii wa Baali, alileta nini?
Sadaka.
Fahali. Alileta nini?
Fahali.
Bali.
Fahali ni nini? Ni shilingi 5. Ha?
Yeah.
Ni ng'ombe ndume kubwa. Na akafanya namna gani? Akajenga nini? Madhabahu. Wewe kama hujajenga madhabahu, hata ukiomba na ukitoa sadaka unafanya kazi bure. Sadaka hutolewa wapi? Kwa madhabahu. Si vile msema hivyo? Yao madhabahu ni nini? Iko katika Romans chapter number 12 verse 1. Basi ndugu zangu nawasihi katika huruma zake Mungu, toa mili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu. So mwili wako ikiwa ni hekalu la Mungu, you are the moving altar. Wewe ni madhabahu ambayo inasonga songa. Sasa inabaki ukitoa tu sadaka na Mungu anapokea.
Amina.
Pap. Sitaki kila sadaka ukienda kutoa paka uende utubu. Unatubu nini? Ninaenda kutoa sadaka. Mungu anasema hivyo. Inamaanisha umelala ndani ya dhambi, ukuje utubu ndio utoe sadaka. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana. Kwa hivyo kama maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Bwana, then sadaka ya mwenye dhambi ni uchafu mbele za Mungu. Sema amen. Amen. Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 3, watoto wa Aaron wakapeleka, Biblia inasema walileta uvumba wa kigeni. Walifukiza uvumba wa kigeni mbele za Mungu. Yaani walileta sadaka ya kigeni. Mungu akiangalia si fungu la kumi, akiangalia si mbegu, akiangalia sio nini, akawaua wote. Aaron akasema, Mungu umeuaje watoto wangu mimi nabii wako? Mungu akaambia Aaron, sitaki kuongea na wewe, enda nitaongea na Musa ndiye atakwambia vile nataka. Akaambia Musa, ambia Aaron wakati wowote akija kwangu akuja akiwa mtakatifu, maana mimi ni mtakatifu. Akikuja vile anakuja hivyo nitamuua, afate watoto wake. Ndio Aaron akaenda kwa Musa, Musa akamwambia na akamwambia Mungu anaendewa kwa njia ya utakatifu. So fanya hivi, chukua kanzu nyeupe. Na mimi sisemi hivyo mwende mvae kanzu. Mungoje kwanza, kanzu ni nguo za makuhani peke yake. Amen. Enda uchukue kanzu nyeupe na uchukue kofia, taji, na uchukue ndama aliyenona. Nimesema kuja bure na kanzu na kutubu. Ukuja na nini?
Ndama.
Ng'ombe iliyonona, alafu chinje, ndio nitaongea na wewe. Sema amen. Laura, tumalizia.
Timotheo.
Tuko kwa Timotheo.
Tuko kwa Wafilipi 4. Sadaka yenye kibali impendezayo Mungu. Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Sasa ukishafanya hivyo vitu vyote vyenye Biblia inasema, kama vile hii kanisa imefanya, ndio hapo tunafika hapo. And the same God who takes care of me will supply all your needs from his glorious riches which have been given to us in Christ. Waje tusimame. Unless kama kuna swali. Tunataka tulete Bishop, tunaimba kaimbo kafupi tu na tunamleta akuja introduce watumishi Evangelist Justus na.